Kwa siku ya jana tuliweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kiendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii na kutrendi kuhusiana na kile ambacho alikiandika Profesa Anna Tibaijuka ambaye pia aliwahi kuwa waziri wa ardhi hapa nchini Tanzania. Ujumbe aliutuma kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwachia Tundu Antipas Lissu, akisema kwamba kesi anayokabiliwa nayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu haikamiliki na kesi hizo au kesi hiyo na vitu ambavyo vinaendelea kupostiwa katika vyombo vya habari kama vile BBC, kama ile documentary ambayo BBC waliweza kuiweka kuhusiana na Tundu Lissu kukamatwa na kupigwa risasi, akisema kwamba inachafua taifa letu na maslahi yake. Sasa kutokana na hicho ambacho aliweza kukiandika Profesa Anna Tibaijuka katika mitandao ya kijamii, leo tunaona mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake hapa nchini Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi UWT MARY Chatanda ameshauri kwamba aliyewahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi Profesa Anna Tibaijuka kuwa balozi wa kuhimiza viongozi na wananchi kutii sheria za nchi ili kuweza kuepuka kuingia katika mikono ya vyombo vya sheria. Chatanda yeye amesema kwamba Tibaijuka, tujenge msingi wa utii wa sheria na si mashinikizo ya kufuta kesi kwa jina la maridhiano. Chatanda amesema hayo mnamo Julai 14 mwaka 2026 kufuatia ujumbe alioandika Profesa Anna Tibaijuka katika mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Katika ujumbe wa Profesa Anna Tibaijuka amesema kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, naendelea kushauri kwa dhati Tundu Lissu aachiwe huru kwani kesi haikamiliki. Hekima na busara iliyotufanya kuitangaza sera ya Foharas ulipoingia madarakani ikuongoza tena katika jambo hili. Simulizi hizi za kutisha za vyombo vya habari vya kimataifa zinainua hisia kali hasa kwa vijana na hata wazee. Tumekumbushwa kadhia ya Operesheni Sogeza na iliyoundwa vijijini katika vijiji vya ujamaa mnamo mwaka 1974 hadi mwaka 1976. Taarifa hizi zinaathiri seki kubwa au taswira kubwa ya taifa letu na maslahi yake. Athari yake ni kubwa. Tutafute mwafaka kupitia uwajibikaji na maridhiano. Tuwe na hofu ya Mungu na kuweza kutambua miujiza yake, mfano wa risasi 16 kushindwa kukomesha uhai ingawa maumivu ni makubwa. Tutubu na kusali ili kuliombea taifa letu, kila mtu kwa imani yake aweze kuomba. Hayo ni maneno ya Profesa Anna Tibaijuka aliweza kuiandika katika ujumbe wake. Kutokana na andiko hilo, sasa huyu mwenyekiti wa wanawake, Umoja wa Wanawake hapa nchini Tanzania UWT, alikuja na yeye na kusema ya kwake. Kutokana na andiko hilo, Chatanda amesema kuwa nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria na ni vyema mahakama iachwe ifanye kazi yake ili haki itendeke. Tusiruhusu utamaduni wa jambo linapokuwa mahakamani basi tuanze kushinikiza rais aingilie kati na kulimaliza. Tuiache mahakama ifanye kazi yake, na pale itakapodhibitika kuwa mtuhumiwa hana hatia basi ataachiwa huru. Amesema hivyo Mary Chatanda. Sambamba na hilo, amesema kwamba Tanzania ni nchi huru yenye mamlaka kamili na inaendesha mambo yake kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hivyo hata vyombo vya habari vya kimataifa vinapaswa kuheshimu taratibu zetu za uendeshaji wa nchi na maslahi ya kisheria na mashauri ya kisheria. Tusiruhusu kila kinachoandikwa katika vyombo vya habari vya kimataifa kikayumbisha na kusababisha kuacha kusimamia sheria za nchi. Ni lazima tuheshimiane Na linapokuja swala la utii wa sheria za nchi, basi kila mtu anabidi asimame katika misingi yake. Sanjari na hilo, Mary Chatanda amesema kuwa mataifa yanayoendelea ni watii wazuri wa sheria zao. Hivyo na sisi wa Tanzania tuwe na utamaduni wa kuweza kuheshimu sheria na mamlaka zilizopo na kutambua kuwa kamwe maridhiano si mbadala wa uvunjifu wa sheria. Dhana ya maridhiano isitumike vibaya. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara wa maridhiano na hata alivyoingia madarakani aliwarejesha viongozi wa upinzani waliokuwa nje ya nchi, akawakaribisha warudi nyumbani ili nao watoe mchango wao katika ujenzi wa taifa. Lakini baadhi yao ndo wamekuwa vinara wa kutoa kauli za kukebei na dharau kwa viongozi wa serikali. Hivyo tunapohimiza maridhiano tusisahau pia utii wa sheria. Katika hatua nyingine, Mary Chatanda ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuheshimu sheria za nchi ili kuweza kuepuka mkono wa sheria, kwani nchi yetu inaongozwa kwa kuzingatia utawala wa sheria. Pia amesisitiza umuhimu wa wananchi kuweza kulinda amani kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameweza kukisema Mary Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake nchini Tanzania, UWT. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tuachie ujumbe wako, tuambie kwamba ni kipi ambacho unacho. Lakini kabla hatujakuacha, tukusogezee baadhi ya maoni ya wadau hapa uweze kutuambia ni kipi ambacho unacho. Sasa tunaanza na huyu ni Pedon. Pedon anasema kwamba Lukia alisema kwamba wazee ndio machawa zaidi. Huyu akamaliza kusema hivyo, lakini huyu ni Oscar anasema kwamba justice delays is justice denied. Kesi yenye ushahidi wa wazi vile inamalizaje mwaka na nusu? Profesa Tibaijuka apewa maua yake. Mary Chatanda huyu anabidi achunguzwe kwa sababu anaonekana ni chawa aliyepitiliza. Lakini Jainas naye anakuja kutuambia kwamba najiuliza tu, hivi ni umoja wa wanawake Tanzania au ni umoja wa wanawake CCM? Na hivi hizi sheria ndio zile zinazohusu polisi kuua waandamanaji au ni sheria gani? Sasa hapa ndipo hawa watu wa CCM wanapojichanganya kwamba wanaongea vitu ambavyo hata wao hawawezi kuvifuata. Tunaona makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiwa majukwani wanakuwa wanatoa maneno ambayo yanakuwa yako nje ya zile sheria za katiba za nchi yetu, lakini wao wakiguswa sehemu ambazo wana maslahi nazo wanakuja kurudia zile zile au wanakuja kuongelea mambo yale yale ya sheria kwamba sheria zifuatwe, lakini wao kufuata sheria hawawezi. Tukienda kwa Rukoma, Rukoma anasema kwamba na wewe kwani unafuata sheria? Wewe utaishia Chadema hadharani. Wewe uliwatishia Chadema hadharani. Kama ungekuwa na madaraka ungewamaliza. Kama vyombo vya dola vinafanya kazi yake ipasavyo, sasa hivi ungefunguliwa mashtaka. Kwa hiyo usiongelee masuala ya sheria hapa. Wewe ulisema utawamaliza Chadema hadharani. Kama ungekuwa na madaraka ungemaliza Chadema wote na wanaoandamana wote ungewapiga risasi. Sasa wewe unaongelea sheria gani? Ni sheria ipi inayokuruhusu wewe kuwaua watu hapa nchini Tanzania? Huyo ni Lukoma anamuuliza huyu Mary Chatanda ambaye amesema kwamba nchi hii inaongozwa na sheria, viongozi, wananchi, kila mtu afate sheria, lakini yeye aliongea hadharani kwamba angekuwa na mamlaka angewaua Chadema. Je, polisi washawahi kumkamata huyu mtu na kumhoji kwa nini aseme vile? Ina maana kwamba hakuna sheria inayofuatwa hapa nchini Tanzania. Lakini tukienda moja kwa moja kwa Agustino, Agustino anasema kwamba niliwahi kusema kuwa uwezo wake wa kuelewa na kuweza kuchambua mambo ni mdogo mno, kwani amesahau kuwa Mweka hazina wa zamani wa chama aliwahi kutamka kuwa mahakama zetu zinaweza kupigiwa simu na mtu alafu zikatekeleza. Ndio maana Mama Anna Tibaijuka amemwomba rais afanye hivyo. Huyo ni Agustino. Lakini tukienda kwa mtu wa mwisho hapa ni Alois. Alois anasema kwamba shida kubwa hapa ni kwamba huyu mama hana credibility yoyote ya kuwa kiongozi kutokana na matamko yake huko nyuma. Hivi leo anapotoka hadharani na kusema kwamba utii wa sheria, je, yeye ni muumini wa sheria hizo? Sasa tunaishia hapa kwa sasa. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.